Mtoto fulani ambaye pia Rayvanny alikuwa ameweza kumpost weeks ago, ama tu aliweza kukutana na yeye na akaweza kumkumbatia kwa uchungu sana msanii Rayvanny katika tu kituo kimoja cha hospitali kule Mbeya, Tanzania. Kumbuke tu ni mtoto fulani ambaye pia aliweza kutrend zaidi baada tu ya kuweza kuona ameweza kumkumbatia Rayvanny kwa uchungu zaidi, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi pia waliweza kumshukuru Rayvanny pale katika social media kwa kitu ambacho pia aliweza kifanya, na kwa sababu pale katika mtandao wake wa Instagram alikuwa amesema kwamba alikuwa tu ameweza kutoa hela fulani ili ziweze tu kumsaidia mahali aliko, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi waliweza kumpongeza Rayvanny pale katika mitandao za kijamii, na pia tu Rayvanny kuweza kuonyesha too much love kwa upendo ambao pia ameweza tu kuweza kuonyeshwa pale kwa ground, kuweza kurudisha tu mkono kwa mashabiki zake ambao pia aliweza kukutana nao kule. Lakini kuna tukio fulani ambao pia limeweza kufanyika ambalo pia limeweza tu kuwashangaza watu wengi zaidi baada tu ya huyo mtoto ambaye pia aliweza kukutana na Rayvanny kuweza kufariki. Ni kitu ambacho pia ni taarifa ambayo pia imeweza kutolewa tu katika vyombo vya habari vya kule Tanzania. Inasemekana kwamba huyo mtoto ambaye pia alikutana na Rayvanny ama Rayvanny aliweza kumsaidia ameweza kufariki, kitu ambacho pia kimeweza kuzua tu reaction nyingi pale katika mitandao za kijamii za kule Tanzania, na pia tu ni taarifa ambayo pia tumeweza kufuatilizia tu hapa nchini Kenya, kwa sababu watu wengi tu zaidi walikuwa wanamlaumu sana Rayvanny kutokana na hiyo issue nzima, lakini wengine tu wakimsema kwamba Rayvanny hahusikani na kitu chochote kwa sababu tu Rayvanny aliweza kuenda tu kule Mbeya kuweza kutoa msaada na kuanza kumblame ama kujaribu kuweza kumlaumu kwamba msaada wake ndio haukufaa, ni kitu ambacho pia sio kizuri kabisa. Lakini inasemekana kwamba mtoto ambaye pia aliweza kumkumbatia Rayvanny akilia kwa uchungu zaidi ameweza tu kuweza kufariki. Inasemekana tu ya kwamba ilikuwa ndoto yake kubwa zaidi kuweza kukutana na Rayvanny, na mwisho wa siku tu alifariki kama tu tayari ameweza kukutana na msanii Rayvanny, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi waliweza kumpongeza Rayvanny pale katika social media, na wengine tu wakimcriticize kwa issue nzima ambayo pia imeweza kutokea baada tu ya huyo mtoto kuweza kufariki, kwa sababu inasemekana tu ya kwamba alikuwa anaugua ugonjwa fulani, lakini tu hakuweza kufanikiwa kuishi, na tunasema tu pole kwa familia yake na pia tu kwa msanii Rayvanny, kwa sababu tu ni mtu ambaye pia ameweza kuonyesha kushika watu wengine mkono tu, kwa sababu ni baadhi tu ya wasanii wakubwa kule Tanzania. Kumbuka katika Udaku 254 na kupatianga story ambazo zinatrend mitandaoni, na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel.
Baby wa baby. Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.